Bana, pisha mbele huko pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huku nasimulia. Bwana, kutokea hapa Chamazi ambapo umemalizika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Young Africans dhidi ya Pamba Jiji, na matokeo bwana, mabao 4 Young Africans akishinda katika uwanja wa Chamazi. Niko na kiungo lejendari wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na Yanga na vilabu vya Simba ambaye amecheza Athman Iddi Chuji, Babu Upala.
Atakayevunja rekodi yangu nitampa zawadi.
Atovunja rekodi gani tena Babu Chuji?
Simba mara mbili, Yanga mara mbili.
Haijawahi kutokea.
Hata siku moja.
Kajitahidi zaidi kijana wako Morrison lakini kaishia katikati.
Hata no hawezi kufikia sasa.
Wewe ulikuwa na siri gani Babu Chuji mpaka kucheza Simba mara mbili, Yanga mara mbili? Ulikuwa na kitu gani yani ambacho kilikuwa kinavutia hizi timu? Maanake sio kawaida, hizi ni timu kubwa ujue.
Wewe mwenyewe ulikuwa unaona kwa staili gani je?
Mimi nakukubali. Yaani sasa siri kwa sababu tunaona
Sasa ulivyokuwa nikubali wewe ujue nikubali wenzio wote ujue. Jiulize basi nilikuwa na siri gani mimi?
Aso ilikuwa rahisi kiasi gani? Kwa sababu tunaona sasa hivi mtu akitoka huku akija huku inakuwa watu hawamuamini, yani wanaita ile duka. Yani wewe ilikuwaje rahisi yani kwamba unatoka labda Simba unacheza Yanga unarudi tena Simba?
Performance. Performance. Mimi niko serious sana ujue. Until today niko serious sana ujue. Naomba sema kitu kimoja, nyinyi wenyewe mmepata bahati sana kwa na mimi ujue. Lakini the way sasa hivi ujue, waacheni wacheze. Waacheni wacheze, lakini hawana focus ile ambayo nasema kitu kimoja ujue.
Wacheze.
Nataka nitambulike na Afrika. Nakumbuka Samuel Eto'o na kitu kimoja ujue, nyinyi mnapenda kutambulika nchini kwenu. Kuna kutambulika na Afrika ujue, jitangazeni ujue. Leo hii naweza kusema kitu kimoja, nikitoka hapa nikaenda Kongo, nchi yote Afrika hapa, Central Africa ujue. Mimi naishi, nitarudi vizuri kabisa, nitakula, nitalala, nitarudi namna gani. Lakini kwa sasa hivi ujue, hapana, nitakuwa muongo sasa.
Utakuwa muongo sasa hivi.
Nitakuwa muongo sana sasa.
Bwana, ukiangalia sasa hivi katika wakati unacheza namba 6 bora kabisa Athman Iddi Chuji, piga long ball, unapiga pasi fupi, una uwezo wa kukaba, una ball control, yani ulikuwa umekamilika. Lakini kwa sasa hivi katika ligi yetu kiungo ambaye anatajwa ni untouchable ni Khalid Aucho kutoka Young Africans. Ukimfananisha labda huyu na yule Chuji, unaona kwamba angeweza kupata nafasi walau wa kukuweka hata nje, kukupa changamoto?
Amuulize kakake Tom Maweje.
Mganda huyo.
Amuulize kakake Tom Maweje.
Tony Maweje.
Alidi mdogo sana, hajafikia hata kidogo ese. Mimi nilikuwa na competition ya watu wakubwa na nje naangalia ese. Bado hajafika ujue. Kupola kutembea hapana ese. Hapana, hapana ese.
Tuanze kwenye
Namwadmire sana ese. Amuulize kaka wake Tom Maweje. Lakini yeye the way anavyocheza hivi, the way nikisema nakurupuka ujue. Nikimsearch ataonyesha alipoficha ese.
Hivi sasa hivi?
Hata nikimsearch ataonyesha alipoficha ese. Tanzania tuheshimiane ese. Siwezi kusema kitu cha yote ujue. Watani criticize watu wote ujue.
Mimi nataka
Lakini naomba niseme kitu kimoja. Tuache, waache waendelee.
Mimi nataka nifahamu katika eneo lako, kwa sababu wewe ndio mfalme katika hilo eneo, kwa madogo ambao wanacheza sasa hivi, kiungo gani namba 6 ambaye anakukosha kabisa, anakufurahisha, unasema inawezekana hajafika zile level zako, lakini anakufurahisha, unaona huyu dogo kweli ana focus kama unavyotaka?
James Akaminko. James Akaminko. Ndio Samon ambaye anaingia anatoka, anaingia anatoka. Sema yuko katika timu kubwa, lakini James Akaminko there are someone ana perform vizuri kishenzi yani. Hanijui. Akipata story yangu mimi atajua, akipata rekodi zangu mimi akiangalia ataona kabisa ni James Akaminko.
Kwa akiangalia bwana kwa Chuji anaweza kufika pale, au kwa sababu yupo timu ambayo haipewi sana macho?
No. No. James Akaminko ujue. Amini kwamba ujue leo hii nimekutana na mshikaji wangu hapa anaendesha pikipiki ya polisi. Tuwinga mmoja hatari sana sasa. Lakini sasa kuongea mengi sana sasa. Inabidi naomba niseme kitu kimoja ujue. James Akaminko anakuja kidogo kwa Chuji sasa. Mkisema Aucho ujue hapana sasa, hapana.
Hajafika hiyo.
Aucho hapana sasa. Kakake Tom Maweje nilikuwa shina na yeye Aucho hapana, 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 hapana sasa.
Tony Maweje CECAFA hiyo challenge alikuwa na baraka. Babu Chuji, kuna kiungo mpya ambao amesajiliwa na Simba, Deborah Fernandez Mavambo. Umebahatika kumtazama, kumuona?
Askari. Askari.
Mwisho niongezee askari.
Askari.
Kwa nini askari?
Askari. Hiyo ndo askari. Mtoto wa Kiswahili kama mimi yule.
Anapambana.
Mtoto wa Kiswahili kama mimi yule ni askari ese. Debora. Ni askari ese. Ana play part ambayo tuko na play sisi ujue. Anakusachi. Anatakiwa umsachi. Nani anamsachi sasa hivi ujue?
Kwa hiyo maana yake Simba wamepata kiungo mzuri.
Yap, mpata kiungo mzuri sana ese. Na anaweza akawasaidia sana, sema za kulingana matakwa yao ujue. Itakuwa ni ngumu ujue, communication ya mbele na nyuma ujue itakuwa ni ngumu sana ujue. Lakini the first midfield kutoka mwaka jana na mwaka huu ambaye ameniconvince yani Debora anapiga mita 40, anapiga mita 50. Hamna midfielder sasa hivi anafanya kitu kama hicho sasa.
Ulikuwa unafanya ndio vitu vyako vile.
Yes. Ameniconvince nimkubali Debora Fernandes, nimeona kabisa yani kwenye mpira watu mmoja watu wawili anawachukua anatembea nao. Kuna vitu ubunifu. Naomba niseme kitu kimoja, midfielder Tanzania wengi sio wabunifu. Hakuna hata mmoja anaweza kuchukua watu wawili watatu sasa. Naomba niseme kitu kimoja. Debora kaja kuwaonyesha ujue nilipotoka mimi ujue. Mpaka leo naomba niseme kitu kimoja yani. Until today. Nilikuwa nampenda sana ni Hamis Tobias Gaga. Watu wengi wanapenda kopi ya Gaga ujue.
Gaga mtoto wa Morogoro.
Mimi mtoto wa Dodoma ujue. Hamis Gaga ujue. Da, bana sasa kusema kitu gani ujue sasa. Ndio role model wangu mimi mmoja yule pale. Hamisi Gaga. Rajabu Msoma, Makwaza, watu wote wamjue Rajabu Msoma ujue. Wewe mwenyewe na imani umjue Rajabu Msoma.
Mimi namjua Gaga tu ndio.
Tanzania hii, Wewe unamjua Gaga, Rajabu Msoma kwanza. Wewe umjui Gaga mwenyewe alikuwa anasubiri.
Ndo.
Rajabu Msoma kwanza ndo aliniadmire sana mimi kaza midfielder sasa. Lakini all in all. Naambia vijana Tanzania sasa hivi wapambane. Kwa sababu watu wengi wanatoka nje wanakuja kuchukua hela zetu ujue. Sio hela zetu ujue. Kwa hiyo tupe challenge sasa. Challenge hiyo mnafanya vipi ujue? Kwa sababu nakumbuka kipindi cha nyuma ujue. Mimi nilikuwa nasimuliwa Malawi ujue. Malawi, si Zambia, si Kongo, wachezaji wote wale. Bana da kuna midfield mmoja tuko na Yanga pale. Uchuji askari kweli, hatari. Mimi mpaka leo Uganda. Naitwa Shak namba nya.
Shak namba
Shak namba nya, mnajua Shak namba nya?
Ndio nini?
Shak namba nya. Yule namba 4 mwangalieni. Namba nya ni namba 4.
Namba 4.
Yes, babu.
Kwa mwekee ile.
Ehe.
Umakini.
Lakini leo hii namba kuna watoto wengine ndio mazoezini wakati mkubwa hivi. Wamelewa. Sasa mpira gani sasa? Kuna mpira wa hiyo ujue. Kuna kuwajitambue sasa. Kama hao wanaolewa ujue. Waache mapema sana sasa.
Lakini wengine wanasema bwana mimi naweza nikalewa na naenda kaubonda tu fresh yani.
Hapana, hapana, mpira uko hivyo.
Tena wanatoleaga mifano bwana.
No.
Wanatoleaga hivi mifano mjomba bwana, mbona wakina Chuji, wakina Bobani, wakina Yondani wote walikuwa wale fresh tu.
Naomba niseme kitu kimoja. Kina Chuji, kina Bobani walikuwa wanasema da bwana walevi bwana, sisi kwa sisi sio walevi sasa. Sisi kwa kuna mechi ngumu ujue wiki moja labda. Sababu kama Bobani halewi. Naomba niseme kitu kimoja. Bobani miaka yote ujue halewi. Anasimamia imani yake yeye. Na muamini Mwenyezi Mungu kuna 1 2 3 4 5. Yondani mwenyewe halewi.
Sasa kwa nini watu labda wanaona wauni?
Nisikilize kitu kimoja. Kuto communicate na watu wote. Tukimaliza mechi pale, sitaki kwenda mwandishi habari aina yoyote ujue. Nyie ndio mnatengeneza scenario kubwa ya watu wote kuonekana wabaya. Hakuna kitu kimoja kibaya sana kama waandishi wa habari. Naomba niseme kitu kimoja, waandishi wa habari wa Tanzania leo hii na wanataka wachambuzi.
Kuna wachambuzi na waandishi.
Hamna wachambuzi bwana. Sasa mchambuzi nani? Marehemu Dr. Marehemu Kashasha.
Kama kina Kiemba.
Nani?
Amri Kiemba.
Nani?
Amri Kiemba.
Baba Shebi hapana, sio mchambuzi, anaangalia tu.
Anaangalia.
Shebi anaangalia tu. Kuna hawa ambao wanasema hivi nimeenda kusomea tasnia ya kuchambua ese. Au sio? Lakini wale wote ni waongo.
Kwa kina Mkenge.
Sasa Mkenge mchezaji.
Si mchambuzi?
Nani yeye?
Mkenge.
Mwambie kuhusu masuala ya kula tu, yani sio mchezaji, yani Mkenge. Anapozungumza mtu michezo hivi hapa. Yeye kula tu peke yake anatosha.
Ndo anachoweza.
Haya, anazungumza nini sasa? Amecheza wapi? Kama na nani, kama na nani? Kitu kinachowa kiburi jue. Akikaa na mshikaji wake Chuji, mshikaji wake nani, nani na nani, watu wengi wanaghadhibika kwa waandishi wa habari. Leo hii ukiniambia si yule Shafii, si Shafii, si Shaffih Dauda. Haya kacheza wapi? Anajua wapi? Kwenye Simba tunamwangalia kabisa ile pale, tunaenda Tabora ile pale. Anatafuta je, bwana tusiongee maneno mengi tukaushe babu.
Mimi nataka tuangalie hizi timu kubwa ambazo zinatuwakilisha kimataifa. Oktoba 19 zitakutana wenyewe. Katika misimu ambayo imepita, Young Africans amekuwa bora sana mbele ya Simba. Simba amesajili timu mpya, anaonekana sasa hivi kama ameanza kukaa sawa. Ukiangalia performance ya Simba na Yanga ile ambayo ipo tayari kwenye ubora. Mzee wangu, wewe unaonaje mechi itakuwa namna gani?
Tarehe 19?
Oktoba 19.
Mimi kama mchezaji ujue, Ndio Samuel anasema kitu kimoja ujue. Alijiandaa vizuri atapata matokeo.
Atajiandaa vizuri.
Alijiandaa vizuri atapata matokeo. Siwezi kusema Yanga Simba, hapana ese. Alijiandaa vizuri atapata matokeo. Strategy za walimu wachezaji wakizifuata watapata matokeo. Walijiandaa vizuri lakini.
Yanga na mapungufu gani kwa namna ambavyo umeifuatilia?
Mimi sio mwalimu sasa. Kuingia contradiction.
SNB,
No. Contradictions hapo ujue. Mwalimu kila mwalimu na falsafa yake sasa. Siwezi kuzungumzia sasa. Lazima kitu kimoja ujue. Na waangalia wanavyocheza, wana strategy zao wote ujue. Lakini nawaachaga tu vile vile. Siwezi kuzungumza chochote ujue.
Mjomba bwana, wewe ni mtu ambaye mna roho safi sana. Nilikuwa nazungumza bwana na mjomba Jeli Tegete. Ananiambia bwana Athumani Iddi Chuji ndio mtu ambaye alikuwa ananipa sana nauli. Natoka zangu form 5 Makongo na kuja Yanga national team. Bwana nilikuwa anaokota naenda kwa mjomba.
Kweli ya kuja Yanga bado mdogo. Kila siku nilikuwa nampa shilingi 250. Kwenda shule. Anapata nauli shilingi 50, kwenda kurudi shilingi 50, ile 150 anakula kantini. First of all alikutana na milioni kabisa. Ile milioni ni kitu kimoja kaka.
Bonus hiyo.
Yote ya kwangu. Hana gawana wote, nikamwambia mdogo wangu yote ya kwako. Alichoenda kifanya Makongo juu. Anajua yeye na kina Juma Abduli wote wanajua juu. Lakini zaidi ya hapo Jeli, naomba niseme kitu kimoja. Katika watu ambao nilikuwa nawapenda nikasimamia kwa elimu yao ujue Jeli. Sababu Jeli nilikabidhiwa na Maximo. Chuji, msimamie mtoto huyu. Asubuhi sisi nenda mazoezini, nampa nauli ya kwenda shule. Mpaka leo ujue. Naomba niseme kitu kimoja. Hakuna katika mastrika ambao no believe Hema nao kama Jeli, sema Jeli alipata matatizo tu kidogo. Sasa hivi Jeli mnamwona nyewe mzee, lakini Jeli sio mzee.
Yeye mwenyewe anasema bwana, ile kutoka katika umri mdogo ndio ilimpelekea labda kupotea mapema, kwa sababu vitu vingi vilikuwa vinamuelemea.
No, sio kutoka namna gani? Kwa sababu nyie, naomba niseme kitu kimoja juu wa Tanzania, nyie waandishi wa habari sasa. Leo hii mtu akianza kucheza timu kubwa, akitoka baada ya miaka miwili mnamuita mzee. Umeona Mbwana Ali Samatta asinge na TP Mazembe. Mwingiza Simba mwaka unaofuata je wangemwacha, wangemuita mzee. Leo hii Simon Happy God Msuva, mimi ukiniambia mzee sana ushangumi sasa. Na ushangumi kabisa ni. Simon ni mdogo sana tena sana. Katika mafanikio ya Simon, si Waislamu nasema kitu kimoja. Mwenyezi Mungu nisaidie, nisimamie. Simon nimemsaidia sana Mwenyezi Mungu. Sitangazi kwa ubaya. Nilimconvince kwamba tuje kwa mchezaji mmoja wa Tanzania mkubwa sana sasa.
Kwa sababu alikuwa na jitihada.
Na kweli imetimia ni. Si Waislamu nasema kitu kimoja juu. Alitiaja wajada. Kweli ilifanikisha. Zaidi ya hapo bwana, sina cha kuzungumza unajua.
Cannavaro bwana, tunaambiwa naye alililia bwana ile 100,000, unaambiwa bwana hebu shika mdogo wangu 100,000, aamini Cannavaro Nadili ya robo.
Timu ya taifa yote ya kwetu bachi uji, nikamwambia yako yako wewe peke yako ujue. Sasa ndo miaka nyuma hiyo, si unajua? Sasa unasema kitu kimoja ujue. All in all, tuwasupport wadogo zetu, wadogo hao. Na tuwaambie na wao wasikilize. Kama wanashindwa tuache.
Au sio? Kwa sababu mpaka leo hii naambiwa kitu kimoja ujue. Hakuna midfield kama wewe, hapana, ese itakuwa ni ngumu sana. Kuna ambao wanaweza ila hawajapewa encourage ese. Naomba niseme kitu kimoja. Tusimamie cha nyumbani. Nyumbani isimame. Tanzania isimame ujue. Hela zetu zibakie hapa hapa ujue.
Amin.
God bless us.
Bwana, tumalize na hili. Hapa una Clatous Chota Chama, hapo una Haruna Moshi Boban ndo kwenye kikosi chako sasa, namba 10 anatakiwa ingie hapo. Kocha kwenye benchi upo Babu Upala.
Samuel Sita.
Eh?
Samuel Sita.
Samuel Sita nani speaker?
Samuel Sita, Haruna Moshi Boban.
Ah, ndo mnamuita Samuel Sita.
Samuel Sita. Ndo nazima naye pale juu. Hata kirahisisha narahisisha kweli mapema tu yani. Kwa sababu mimi na Haruna ujue. Utujui muda gani na wakati gani tunafanya kitu gani.
Amtabiriki.
Tanzania hii mpaka leo ese. Mpaka leo sio kana kwamba najisifia ujue. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua ni.
Anaona na Tanzania.
Until today ese.
Da.
Hakuna mtu anayefanya kitu kama nilichokuwa nakifanya mimi kama anachofanya Haruna ese.
Mungu huyu nyakati azirudi nyuma mjomba.
Tukutana leo hii. Tukutana leo hii kwenye ndondo ujue. Watoto wenu ujue. Si mpaka leo tunacheza ndondo ujue. Watoto wenu mtaani ujue. Kwa nini msifanye mazoezi mcheze? Sema hatuna heshima ese. Inatosha ese. Wachukueni kina Chama kina nani inatosha babu.
Da, mjomba.
God bless you bwana.
Haina noma bwana. Respect sana mjomba bwana.
God bless sana sana babu.
Da, nimeshukuru, nimefurahi sana bwana mjomba kufanya.
Tintagole bwana.
Bwana ni Osman Chuji, legendary wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini amecheza katika vilabu vya Simba na Yanga. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Mwintu Brigado.